Ni maajabu ndivyo unavyoweza kutafsiri janga hili la maambukizi ya virusi vya korona ambavyo hadi sasa haijasababisha kifo cha mtoto hata mmoja duniani. Licha ya virusi hivyo vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 kuambukiza zaidi ya watu 317,000 duniani na kusababisha vifo 13,642 huku waliopona wakifikia 95 wakifikia 95,953 hadi sasa. Ni asilimia 0.2 ya watoto wenye umri kati ya miaka 10 hadi 19 ndio waliougua pekee. Kundi la watoto na vijana wenye umri wa kuanzia miaka 20 hadi 39 hawajaathiriwa pakubwa na ugonjwa huo. Aidha, maajabu ni kwamba hadi kufikia Machi 18 mwaka huu, watoto wenye umri kuanzia miaka 0 hadi 9 hawakuwa wamepatwa na maambukizi yoyote ya ugonjwa huo. Takwimu ya Shirika la Afya Duniani WHO. Takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO zilitolewa Machi 22 mwaka huu zinaonyesha kuwa hakuna kifo chochote kilichotokea kutokana na korona kwa watoto wenye umri kati ya miaka 0 hadi 9, miaka 10 hadi 19 ni asilimia 0.2, miaka 20 hadi 39 ni asilimia 0.2, miaka 40 hadi 49 ni asilimia 0.4, miaka 50 hadi 59 asilimia 1.3, miaka 60 hadi 69 asilimia 3.6, miaka 70 hadi 79 asilimia 8.0 na miaka 80 na kuendelea ni asilimia 14.8 ya vifo vilivyotokea duniani kwa ujumla. Watafiti katika vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa nchini China pamoja na ripoti mbili za Shirika la Afya Duniani zimebainisha kuwa ni kinga ya asili ndani ya mwili ndio mlinda mtoto asiathiriwe pakubwa na virusi vya ugonjwa huo. Pia utafiti uliofanywa na jopo hilo nchini China kwa zaidi ya watoto 2000 umeonyesha kuwa watoto huathiriwa na magonjwa mengine. Katika utafiti huo ulionyesha kuwa watoto hao walikuwa na mafua ya kawaida, kuhara, kutapika, huku robo tatu ya watoto hao wakionekana kuumwa magonjwa ya kawaida. Katika utafiti huo uliotolewa Februari 28 mwaka huu, ni mtoto mmoja tu mwenye umri wa miaka 14 aliyekuwa mahututi kutokana na virusi hivyo vya korona kati ya watoto 125 waliobainika kuwa na magonjwa yanayofanana na virusi hivyo. Hata hivyo, mtoto huyo hakufariki. Kisa kingine kilimuhusu mtoto wa miaka 3 aliyelazwa mjini Azusa. Kisa kingine kilimuhusu mtoto wa miaka 3 aliyelazwa mjini Azusa nchini Marekani kwa kuwa na dalili za korona, lakini hata hivyo naye hakupoteza maisha. Kufuatia hali hiyo, Shirika la Afya Duniani limeonya kuwa vijana hawana kinga ya mwili dhidi ya virusi vya korona na kuwataka kuepukana na mikusanyiko ya kijamii ambayo inaweza kuwasababishia kuambukizwa virusi hivyo na kuvisambaza kwa wazee. Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom alisema zaidi ya wagonjwa 11,000 tayari wameshafariki dunia kutokana na COVID-19 ambao ni ugonjwa unaoshambulia mfumo wa kupumua. Tamko la mkuu wa WHO linafuatia taarifa kuwa vijana katika nchi nyingi wamekuwa wakipuuza tahadhari za kiafya zinazotolewa kuhusu virusi vya korona katika nchi zao, kwa sababu upatikanaji wa virusi hivyo umekuwa ni miongoni mwa watu wenye umri mkubwa zaidi. Nchini Italia ambako virusi vimewaua watu zaidi ya nchi nyingine, idadi ya vifo imefikia hadi watu 800 kwa siku kwa takwimu ya Machi 22 mwaka huu, na hivyo kufikia jumla ya vifo 5,032 na kuifanya kuwa ndio siku ya vifo zaidi kuwahi kushuhudiwa katika nchi moja.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba +86113829721527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.